Tumeenda kwa soko, tumeleta pesa, barabara zimeendelea kujengwa. Alafu nasikia kijana mmoja anaitwa Nyoro, nini? Anaitwa hivyo? Nyoro. Ati yo, deni mingi, deni mingi. Wacha nikwambie bwana. Kuna watu walichukua deni wakajenga upande mmoja wa Kenya. Na sisi tutachukua deni tujenge upande mwingine wa Kenya. Haiwezekani siku ile tumefikiwa ati wewe ndio umekuwa unajua sana kwa vile tulikutoa kama mwenyekiti wa kamati. Ati sijui tuna securitize hichi, sijui tuna sana hivi. Nakwambia Ndindi, sisi tukiwa katika hii serikali tuko hapa kuhakikisha kuna maendeleo ndani ya maeneo yetu. Siku ile barabara imefika Northern Kenya, siku ile barabara inafika Kisii, siku ile barabara inafika Busia, siku ile barabara inafika North Horr, siku ile barabara inafika Turkana, ndio nasema Kenya iko na deni. Tutachukua deni, watoto wetu na watoto wenu watalipa kwa pamoja hiyo deni. Tutapata ukarabati, tutapata namna. Hiyo ndio inaitwa the politics of the economy ama political economy. Hii uchumi haiendi tu, inaenda kwa siasa. Hatuongozi biashara ya kibinafsi, tunaongoza wa Kenya. We will not sacrifice our infrastructure ambition because sisi tunasema watu fulani iko deni mahali fulani. Vile tumekarabati sisi watoto wa Hasla na zile deni ambazo Uhuru Kenyatta ametuletea tukaweza kuziepuka ili Kenya isiende chini. Hawa watoto wetu pia, hata sisi pia tuko na watoto ma university siku hizi. Si wavivu tena vile mlikuwa mkitusema ati nazi ya kuanguka. Wale wako na nazi zetu tunawasaka. Ati yo yule nazi ya kuanguka, yule hafai. So tunasema ile uchumi Kenya must continue with its infrastructure ambition. Unajua nyinyi Mombasa, Rais Ruto anatujengea flyover kama hii expressway. Hata JICA wamemaliza feasibility, wanaleta expression of interest, I think you know. Inaanza kuenuka hapo kutoka hapa na Makuba, inaanza kuenuka pale kutoka kabla Nyali Bridge. Inaenda hata hiyo si katiba peke yake, ndio amri ya Mungu.
Iko sawa?
Kwani na wewe tajiri ukitaka kutoa sadaka utaitoa kwa kodi? Kuna mchezo. Hiyo ndio sababu, hiyo ndio maisha iko. Hii Kenya iko kwa wajua ile mlifanya ile tunasema bottom up economic transformation.
Nipatie waishe. More kuna battery.
Tumetumia hiyo neno transformation in replace for revolution. Tulipindua na tumepindua jamii, kila mtu sasa ako na fursa sawa sawa. Haiwezekani mtoto wa huyu ampasie mtoto wa huyu. Hata yule ambaye hana surname atapata fursa sawa sawa. Ndio mimi pia leo niko hapa kama SG wa UDA. Kabila ama jamii ndogo, jina maarifa yangu kuongoza nchi ama kuongoza chama. Kwa hivyo tusiambiane uongo. Hii ile projects President Ruto ameinitiate Na ile economic recovery, hata wale watu wa ratings wa ulimwengu wakasema tuko juu, tumepanda. Hata economic outlook ya World Bank imesema iko juu. Hata Mchina anasema atakuja kuongeza ile barabara kutoka Rironi ikielekea Mau Summit. Tukitoka hapo tufike mpaka Busia. Alafu tuunganishe huku na huku ili uchumi iendelee. Tuanze special economic zone Western Kenya. Rift Valley kuwe na special economic zone hapo Eldoret. Na ya Mombasa imeanza kujengwa. Na sisi tutawalika watu waje kujumuika na sisi ili tuweze kujenga viwanda na kufanya value addition. Hii nchi haiendi kwa kubahatisha, maarifa. Na sisi kama UDA party ndio custodian wa haya maarifa. Tunajua ile inaendelea na sisi ndio tumesimama na hii serikali kwa hali na mali. Na hii watu wanasema two term. Alafu iko two term nyingine. Na alafu baada hapo iko two term nyingine. Lazima tukue na karibu miaka 40 kuimarisha pale ile kuiweka Kenya upya. To reset hii bearing. Hii UDA lazima iweko weko huko. Sasa hii mjenge chama, nimeshukuru sana Buzeki ukija. Umejenga hiyo msingi wa two term na two term na two term. Tusipoweza kufanya hivyo hatuweza kurekebisha. Hao watu waliodhulumu watu walitawala miaka 60 bwana. Na zaidi wengine ama 40 sijui. So ku reverse lazima tuende pale ilijengwa vibaya, tuende tukaangalie, turekebishe. Two term na two term na two term, ikiendelea tukiendelea. Ije mnaongea two term hii, sisi tunaongea hiyo. Hiyo tumemaliza. Nani atatushinda hii? Nyinyi kumalizia seriously. Tuseme ukweli. Sisi iko majina ile inajulikana ni wakereketwa katika hii siasa ya Kenya. Si Raila amesimama hapo na William Ruto. Hassan Omar ako hapo. Kina Anyango wako hapo. Kina sijui wengine kama hao waliobobea wako hapo. Kina David Ndii wamesimama hapo. Kama mpira ni mechi kama siasa ni mechi ya mpira. Sasa mimi nilimsikia Kalonzo Musyoka nikiwa mdogo namna hii. Ile kitu iko ndani ya Tseikuru ni TTC moja. Anaweza jenga nchi kweli? Ati Kalonzo,